Hi guys, karibuni tena darasani kwetu. Ungana na mimi mwalimu wenu Faith, twende tukajifunze pamoja. Leo tutakwenda kusuka nywele ya invisible lock. Vifaa ambavyo tunatakiwa kuwa navyo, tunatakiwa kuwa na uzi wetu, pia tunatakiwa kuwa na jeli yetu ya hair wax ya Olsan, pia tuwe na sindano kwa ajili ya crochet na chano yetu ambayo tutakwenda kusukia. Kwanza kabisa tutakwenda kukata mstari. Tutapasua kama hapo unavyoona, tutakata mstari ili kupasua ile sehemu ambayo tutakwenda kusuka. Utakata mstari kama video yetu inavyoonyesha vizuri, alafu baada ya hapo utakwenda kuapply ama kupaka jeli yako. Kumbuka jeli tunaotumia ni hair wax ya Olsan. Hair wax ambayo ni ya Olsan. Zipo nyingi lakini unaweza kutumia yoyote, ila tunaopendekeza zaidi kutumia, unaweza kutumia hair wax ya Olsan, unaweza kutumia hiyo ama ile nyekundu pia inafaa. Utaanza kwa kukata mstari wako. Kumbuka nimesema mahitaji yetu, tuna sindano ya crochet, tuna chano yetu, tuna ajili yetu, pia tuna uzi wetu ambao utakwenda kusukia. Nywele tunaosuka ni invisible lock. Kwa unaweza ukatumia nywele hii ili usuke, unaweza ukatumia uzi wako wa Brazilian wool ama unaweza ukatumia kinki yoyote, nywele yenye asili ya kinki yoyote. Fluff kinki unaweza ukatumia, afro kinki unaweza ukatumia, ama male. Yeye nywele yoyote yenye jamii ya kinki unaweza ukatumia, lakini pia ukikosa hizo unaweza ukasuka kwa kutumia uzi wa Brazilian. Hapa zoezi ambalo linaendelea ni zoezi la kuapply jeli yetu. Naomba muangalie vizuri jinsi ambavyo unapaka jeli na kuiweka vizuri ili nywele ikamate vizuri. Tushapaka jeli yetu, tumemaliza. Tutakwenda kugawa vipande. Hapo mimi chini nilitaka zitoke nywele tatu, vipande vya nywele tatu. Ukishamaliza kukata vipande vyako vya nywele tatu, kile kibutu kimoja hicho ambacho kinaonekana hapo kigawe katikati tena. Hakikisha umekigawa katikati kabisa. Unaona hicho kibutu kimoja tunakigawa kati, kiwe sawa sawa. Hapo tunapima kuangalia kwamba kiko sawa. Then unachukua hiki kimoja, unaanza kukisuka, lakini unasuka kule mkiani kabisa, unagawa, utasuka njia tatu, lakini hiyo njia tatu unaisuka kwenye mkia, hauanzii chini. Unaona jinsi ambavyo inaonekana? Chini unatakiwa uache ile nywele kabisa, iwe kama sponge, yani hujaishika kabisa, tunashika tu kwenye mkia. Na kwenye kusuka hiki kibutu unatakiwa utumie njia mbili. Unaweza ukatumia hii ambayo tunatumia ya kwanza njia tatu, then nitakwenda kukuonyesha kwenye kibutu, kwenye nywele ya pili tutasuka kwa kutumia ile ya njia mbili. Sasa hapo tumeanza na njia tatu, nitaonyesha njia zote mbili. Baada ya kumaliza utatumia sindano ya crochet huku chini, kwa sababu hatukupashika inakuwa ni rahisi kuingiza. Unaingiza uzi mmoja tu wa Brazilian. Unaona kitu ambacho kinatakiwa? Yaani tumelegeza ile nywele ili ni kwa ajili ya kuweka rock. Hii nywele yako, huu uzi unapoingiza usiweze kutoka. Ndio maana tunasuka huku mkiani peke yake. Umeona baada ya kumaliza muonekano kinachoonekana. Sasa hapa ndo tunaanza kutengeneza hiyo lock. Lock yako hiyo invisible lock utapeleka upande wa kulia. Jamani, nasisitiza anza kuilock. Unaona nilivyoisupport na mkono, una lock kuelekea upande wa kulia. Unaona kitu ambacho kinatokea hapo, umemaliza. Tunaenda kulock ya pili. Unaona naisupport na kidole chako tu, unaitwist kwenda mkono wa kulia, unailock na unailock mpaka unakisha imeenda mwisho kabisa, imefika mwisho. Lakini tunaelekea upande mmoja zote, upande wa kulia. Kama ilikuwa inakusumbua, jamani, invisible inasumbuaga chini. Hiyo ndio njia ambayo tunatumia. Baada ya hapo utatwist twist ya kwanza, utaikaza vizuri, na ya pili utakaza. Yani hiyo ya pili ndio tutaanza kuattach hapo. Ya kwanza tumeikaza ili nywele isiweze kufunguka, then tunakwenda kutwist kawaida sasa. Hapo utaongeza mpaka ile ukubwa wa nywele yako ambao utaupenda wewe. Na tuna twist kama kawaida. Twist yetu yote huwa tunapeleka upande wa kulia nywele zote. Ili utwist tunapeleka upande wa kulia nywele zote. Kwa hiyo kwa wale ambao invisible lock inawasumbua kusuka, hiyo ndio njia rahisi ya kusuka invisible. Na chini kama ulivyoona ambavyo tumetengeneza, watu wengi huwa inawapa shida. Lakini pia kila mtu anaweza kukuta anasuka kwa staili yake. Sasa kwa namna hii nitakuwa nimewasaidia wale ambao pengine ilikuwa inawasumbua ama ulikuwa unajaribu kusuka ikawa inakushinda. Nafikiri kwa hiki kidogo ambacho nimekiandaa kitakwenda kukusaidia wewe ambaye uko nyumbani ama pengine uko saluni lakini ulikuwa unapenda kujifunza hii nywele kujua, ama ulikuwa unaiona hujawahi kujua inasukwaje.
Kwa hivyo ndo ambavyo tunasuka invisible yetu. Ukishamaliza mwisho utaweka lock, utaifunga. Hapo sasa tunakwenda kupima ule urefu ambao unataka, then utakunja nywele yako. Na tunakunja kuelekea upande wa kushoto. Unatoka kulia kwenda kushoto. Unaona jinsi ambavyo tunaisokota. Na kwenye kukunja kila mtu utakunja style yako. Kama hapo tulikunja size ya bob. Utakunja nywele yako, utaenda nayo mpaka mwisho. Ukishafika kule kwenye wembamba unaanza kurudi chini. Unaisokota alafu unarudi chini. Kwa kuwa huu ni uzi, ingekuwa ni ile kinki huwa zinafunga zenyewe, lakini kwa kuwa huu ni uzi tunachukua kipande kidogo cha uzi unachambua, then una lock kwenye ile ya mwisho ambapo umeishia pale ili isiweze kufunguka. Unazungusha tu, ukimaliza then unafunga. Hii ni kuipa uimara nywele yako isiweze kufunguka. Baada ya hapo utakata uzi wako. Unaona ambavyo unakata tu vizuri kawaida. Ukimaliza utachukua kiberiti kwa ajili ya kulock pale ambapo kumenani na kutoa vile vinyweleo. Kidogo tu, sio sana. Tunachoma kidogo basi utakuwa umemaliza. Hapo utakuwa umemaliza kusuka nywele yako ya invisible. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili sasa tutakwenda kusuka na nitakwenda kuonyesha kwenye kusokota pale ile njia ya pili. Haya, angalia sasa ambavyo tunakwenda kusuka. Tutasokota hapa sasa natumia njia mbili. Mara kwanza nilitumia njia tatu. Kwa hiyo unaweza kutumia njia mbili, lakini pia unaweza kutumia njia tatu. Mradi tu upate sehemu ambayo utaingiza ule uzi wako usitoke. Njia ni ile ile, unasokota tu juu lakini chini hatukazi. Ukimaliza unaingiza uzi wako, na uzi tumesema unatumia tu mmoja ule Brazilian. Kwa mtu ambaye anafahamu Brazilian unachambua tu kile kimoja, utaingiza na hii utaingiza pia upande wa pili. Huu uzi unakusaidia wakati una press ile nywele yako ama unaitwist kwenda upande wa kulia upate kitu cha kushika, kinakusaidia uweze kuishika vizuri huku. Kumbuka, unaona ninaposhika hapo, huu uzi ndio unanisaidia. Ningekuwa natumia nywele peke yake inakuwa inakuteleza, lakini unapokuwa na uzi, uzi una support. Ndio maana ya kuweka uzi huku chini. Lakini kuna wengine ambao wanaanza direct. Sisi tuliangalia njia nzuri ambayo itaweza kumsaidia mtu ambaye hata yuko nyumbani au uko peke yako unajifunza uweze kuifanya hii nywele kwa urahisi. Umeona tumepeleka nywele zetu upande wa kulia, then utaanza kucross. Unapo cross, nywele ya upande wa kulia ndio inaokuja juu, ya kushoto inapita chini. Kulia inakuja juu, then kushoto inaenda chini. Hapo unaanza sasa kutwist. Unaona? Una twist nywele yako, na tunavyo twist nywele zote za pande mbili, ya kulia na ya kushoto, unapeleka upande wa kulia. Utaweka mpaka size ya nywele yako. Ukishaona nywele yako size yake imefika, unaendelea tu kutwist moja kwa moja. Utatwist mpaka utakapomaliza kusuka nywele yako. Jamani, tunaendelea kuasisitiza muendelee kusubscribe kwenye channel yetu. Pia usisite kututumia chochote kile ambacho utahitaji tulete hapa darasa, tutakuletea. Tupo hapa kwa ajili ya kuelimishana, kuwasaidia wale ambao wako mbali. Sisi tuna chuo ambacho tunatoa mafunzo ya urembo kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Lakini kuna watu ambao wako mbali na sisi, hawawezi kufika. Wengi wanasumbua, wanataka madarasa ya online. Sisi hatufundishi online, lakini tunatoa elimu yetu hapa bure kabisa. Kwenye YouTube tutakufundisha, ndio maana tunatoa wasaa wewe kuchagua kitu gani ambacho ungependa tukilete hapa kama darasa, ili tushare na wewe vile ambavyo wanafunzi wetu wanajifunza darasani. Kwa ambayo umekosa nafasi, umekosa fursa ama wasaa wa kufika darasani kwetu, basi ujifunze kwa huko huko uliko, tukusaidie ujiinue. Pengine huko nyumbani ama huko saluni, lakini ungetamani kujua vitu vingi vya kisasa, iende ikakusaidie kuvijua. Ndio maana tunafundisha hapa YouTube, kwa unaweza ukatufuatilia kupitia akaunti yetu. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, hakikisha kwanza umesubscribe kwenye channel yetu, pia umeweka button yako ya notification iwe on, ili tunapoweka video mpya iwe rahisi wewe kukufikia kwa wakati. Upate notification kwamba tumeweka video mpya uweze kujifunza vitu vingi. Lakini isiishie hapo. Umependa? Hebu comment hapo chini, sema jamani, naomba mnielekeze kitu fulani. Mimi ni mfuatiliaji wenu na wafuatilia, lakini ningependa kufahamu somo fulani. Sisi tutalileta hapo kwa ajili yako. Tupo kwa ajili ya kukuelimisha, kukusaidia wewe ambaye unatamani Kukua au kujifunza kitu katika sekta yetu hii ya masuala ya urembo pamoja na ususi. Kwa hayo machache naomba niseme nawapenda sana. Tukutane tena somo lijalo. Mlikuwa na mimi mwalimu wenu Faith, na nywele tuliojifunza leo ni Invisible Lock. Kwaherini, nawapenda sana.